Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ewe ardhi, kama yalinenwa maneno, mimi ni kiumbe kipya, mimi ni mtu mpya.
Ewe ardhi, kama yalinenwa maneno, mimi ni kiumbe kipya, Mimi ni mtu.
Ardhi unayenikataa, nisioe, nisiolewe, nisiwe na gari, nisijenge.
Ardhi unayenikataa, nisioe, nisiolewe, nisiwe na gari, Nisijenge.
Siku ya leo naisemesha ardhi, achia kwa damu ya Yesu.
Siku ya leo, Achia. Achia. Achia.
Sema achia.
Achia.
Kanisa, kuna mtu anasema hivi mimi mbona kama sionekane kama nimezaa? Mbona kama ninaonekana kama ni mtu ambaye sijawahi kuzaa? Dharau zinakupata, sababu kubwa ardhi wamelaani. Maneno yako yana nguvu kwenye ardhi. Maneno huwa yana nguvu kwenye ardhi. Watu wa Mungu, usiwe kwenye nyumba yako ama kwenye ofisi yako ukawa unanena maneno mabaya kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu. Unaifunga ardhi ya nyumbani kwako. Ardhi huwa ina adapt kinachoongelewa. Ardhi huwa inasikia. Kuna namna unaweza kufunga malango ya biashara, malango ya nyumba yako, kwa sababu wewe kila wakati unanena maneno mabaya juu ya wachungaji, unanena maneno mabaya juu ya makanisa. Tulia, ardhi itakufunga, na ardhi ikikulaani maisha yako utaona ukiwa, na hata kama una mji mzuri. Hebu fungua Yoshua. Hebu nifungulie Yoshua. Yoshua ile sura ya 6. Nataka niombe. Yoshua ile sura ya 6. Kitabu kile cha Yoshua ile sura ya 6 na ule mstari wa 26. Soma.
Yoshua sura 6 mstari wa 26. Naye Yoshua akawapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaniwe mbele za Bwana mtu yule atakainuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi.
Yoshua, ahadi ya Mungu wa Yoshua ni kuwavusha Waisraeli waende Kanaani. Lakini kwa kuna Yeriko ambayo imewazuia muda mrefu. Watu wa Mungu nisikize, usilale, nataka nifanye kitu nimalize hapa. Lakini Yeriko liwazuia, Yeriko liwafunga. Yoshua alitumia nguvu kwa neema ya Mungu akaivunja Yeriko. Wakapata upenyo wa kuvuka na kwenda. Yoshua alipoingia Yeriko alitamka maneno ya laana kwenye ardhi ya Yeriko. Akasema, alaaniwe mtu yeyote, akutaja mtu yeyote atakayejenga Yeriko hii. Alaaniwe kabisa. Na akijaribu kujenga tu, akiwa anajenga msingi, akiwa anajenga tu msingi, mtoto wake wa kwanza afe. Namba 2, akiinua msingi, akiweka malango, mtoto wa pili mdogo afe. Yoshua anatamka haya maneno kwenye mji wa Yeriko, alafu Yoshua anaondoka. Yoshua alafu anaondoka, lakini kuna laana tayari ameitamka. Kuna laana ameiongea kwenye ardhi. Sikia niwaambieni watu wa Mungu, wangapi mna viwanja hapa na unatamani kujenga, lakini mchawi amekuja ametamka maneno kwenye kiwanja chako, atakayejenga hapa afe. Ukianza kujenga tu maisha yake yaharibiki. Akianza kujenga tu magonjwa yaanze. Siri ya mchawi, wanajua mwanadamu na ardhi ni kitu kimoja. Atakapoanza kujenga tu ndio mambo yaanze kuharibika pale. Yeshua anatoa laana kwenye mji alafu anaondoka.
Na ndio maana kuna ardhi zingine hauwezi ukajenga hata kama unapambana kujenga. Kuna mahali hautaweza kujenga. Na ndio maana si kila eneo ukanunue viwanja tu na ujenge. Na eneo lingine ukinunua kiwanja hautajenga nyumba ya samani, kwa sababu lile eneo lishagatamkiwa mwisho ni nyumba ya saizi hii, mwisho ni eneo hili. Nenda Capri Point alafu ujenge kawaida. Maneno ya pale matajiri wanaongelea utajiri. Nenda Mabatini, maneno ya pale wanaongelea oya oya. Nenda hapa Igogo utaona maneno ya pale watu kila mmoja ni fundi, kwa sababu ile ardhi ya pale imeadapt yale maneno. Unashangaa kila mmoja. Ndio maana kuwa makini, ardhi ya nyumbani unainenea nini? Joshua anaongea ardhi. Na ndio maana kuna mahali ambapo si lazima ukae, lazima uwe na neema mpya. Kuna ardhi unaweza ukakaa kila kitu kinafunga, kwa sababu ile nchi kuna maneno yalinenwa pale. Ukifungua Samuel, hebu fungua Wafalme wa Kwanza. Ukifungua Wafalme wa Kwanza ile sura, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16. Hebu fungua haraka hapo. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16 na ule mstari wa 34, Biblia imeandikwa hivi: katika siku zake Hieli Mbetheli, nisikize kwa makini sana. Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akajenga Yeriko, amejenga palikolaaniwa, amejenga palipotamkiwa maneno, amejenga mahali ambako hapastahili kujengwa. Hieli akajenga Yeriko, Biblia imeandikwa akatia misingi yake kwa kufiliwa na Abirahamu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Unasoma Biblia? Yale maneno ambayo Yoshua aliyatamka, huyu Hieli anajaribu kuijenga Yeriko. Mtoto wa kwanza amekufa, mtoto wa pili amekufa. Mangapi yamekufa kwako baada ya kuanza ujenzi? Hiyo ardhi uliopo imeua vitu vingapi? Kila mkopo unaichukua inakufa. Ardhi unaifanyia biashara imeua mambo mangapi? Usilaumu wewe una nyota ya biashara, usilaumu wewe hauna uwezo wa biashara. Angalia ardhi unaifanyia biashara imebeba maneno gani? Naongea na mtu. Angalia lile eneo la ardhi. Nyota unayo, kipaji unacho, lakini ile ardhi ni ardhi ya mauti, ardhi inayoua baraka, ardhi inayoua. Atakayeanza kuishughulikia lazima atakufa. Hieli anaanza kujenga Yeriko, mwanae wa kwanza anakufa. Nafikiri alijiuliza maswali, kwa nini mtoto wangu amekufa? Hajajua siri ya mzaliwa wake wa kwanza kufa. Nafikiri alipata wakati mgumu, mbona nimefiwa mtoto wangu amefariki, sababu ni nini? Akajitia nguvu, akaendelea kujenga. Anataka kuweka malango hivi, akafa mtoto wa pili. Akuendelea kujenga tena, akaishia kwenye lenta. Hautaishia kwenye lenta kwa jina la Yesu. Hautaishia pale ambako umeanza kwa jina la Yesu. Sijasikia kubwa. Hautaishia pale ambako umeanza kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema sitaishia pale kwa jina la Yesu. Unanivunja moyo, unaongea kidogo. Sema najitabiria mwenyewe. Najitabiria mwenyewe katika ardhi iliyolaaniwa nitafanikiwa.
Katika ardhi iliyolaaniwa nitafanikiwa.
Sitaishia hapa, nitaendelea zaidi.
Sitaishia hapa, nitaendelea zaidi.
Sema nchi, ardhi, sikia sauti hii.
Ewe nchi, ewe ardhi, sikia sauti hii.
Taja jina lako. Morris nimenena.
Ewe Veronica,
Morris nimetaja jina lako. Morris nimenena.
ewe Veronica, lazima uzao utafanikiwa katika ardhi hii.
Lazima uzao wangu utafanikiwa katika ardhi hii. Lazima mimi mwenyewe nitafanikiwa katika ardhi hii.
Lazima mimi mwenyewe nitafanikiwa katika ardhi hii.
Kila maneno mabaya yaliyoongelewa kwenye ardhi ninayapindua kwa jina la Yesu.
Kila maneno yaliyoongelewa kwenye ardhi Napindua leo.
Ewe ardhi, pokea maneno mema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Ewe ardhi, pokea maneno mema kwa jina la Yesu.
Sikiliza, you can be a prophet. Unaweza kawa ni nabii wa maisha yako. Biblia imeandikwa mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Kama uliwahi kutamka ni heri ufe, sitaolewa, sitaki kuishi kwenye ndoa, ninawachukia wanaume, siwapendi wanaume, sipendi ndoa, ardhi imebeba yale maneno. Leo hii unatamani uolewe, lakini kila mwanaume anakukimbia, kila mwanaume anaishia njiani. Shida si wewe, shida ni ardhi ilipokea maneno ya kwanza, unatakiwa uyapindue ili ipokee maneno mengine mapya. Ai, watu wa Mungu, hebu sikiliza mtu huyu. Hebu fungua Mwanzo, fungua Mwanzo, fungua Mwanzo na niombe. Fungua Mwanzo ile sura ya 5. Naomba nisome hii hapa Pastor Neema. Mwanzo ile sura ya 5, naomba nisome hii. Mwanzo ile sura ya 5 na mstari wa 28. Sitasoma kabla hujafika. Mwanzo 25, Mwanzo sura ya 5 na ule mstari wa 28. Mwanzo sura ya 5 na ule mstari wa 28. Biblia imeandikwa hivi: lakini akaishi miaka 182 akazaa mwana. Akamwita jina lake Nuhu. Huyu ni nani? Huyu ni Lameki. Nani ametamka hiyo? Mungu akubariki. Sikilizeni watu wa Mungu. Lameki alijua nchi wanayoishi ni nchi ya laana. Ardhi wanayoishi ni ardhi ambayo imekataa wasiolewe, wamekataa wasifanyikiwe. Lameki alijua sababu ya kutokuendelea ni ardhi. Mababu zetu walilaaniwa kwenye ardhi. Babu zetu walilaani ardhi. Lameki alivyotambua, Biblia inaongea vizuri. Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195, akazaa wana waume na wanawake. Alizaa wana wengi, lakini mtoto mmoja ambaye Lameki aliyemzaa alimshika hivi, akamwita jina lake Nuhu, akanena, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi iliyolaaniwa na Bwana. Huyu ndiye atakayetufariji katika taabu zetu, katika mahangaiko yetu. Chanzo cha mahangaiko ya Lameki alijua ni nchi. Shika. Chanzo cha mahangaiko ya Lameki alijua ni ardhi. Watoto wa kike na wa kiume hawaendelei kwa sababu ya ardhi. Alipomzaa Nuhu akasema huyu ndiye atakayetubariki, atatufariji, atatufuta machozi. Tumetafuta sana lakini hatujaona baraka, na watoto tuliowazaa hatujaona faida kwao. Lameki akatambua, akajua kinachosababisha maisha yasiendelee ni ardhi. Akasema huyu anayezaliwa, huyu anayemzaa hapa leo, akajua siri, lazima nitamkie ardhi, niambie ardhi, huyu atakuwa ni mfaraji, atakuwa ni mfariji wangu, huyu atanifariji katika nchi hii iliyolaaniwa na Bwana. Nini maana hayo? Katika ardhi iliyolaaniwa, kitu hichi kitanifariji. Akatamkia ardhi isibebe tena huyu mtoto, akaingia kwenye laana ile ile kupitia huyu mtoto, angalau ile tabu ya ardhi ile walaani muda mrefu iwaachie. Sikiliza nikwambie, kuna kitu unaenda kukizaa ambacho kitafariji maisha yako. Hiyo ndoa uliyopokea ndio faraja yako. Hiyo kazi utakayopokea itakufariji katika tabu nyingi. Uzao wako yupo mwanao atakuwa faraja. Sikilizeni watu wa Mungu, peleke mtoto, peleke mtoto. Unaweza ukaishi kwa tabu muda mrefu, lakini Mungu afurahii tabu ya mwanadamu. Mungu afurahii mahangaiko ya mwanadamu. Mungu afurahii huzuni wa mwanadamu. Kuna kitu kimoja tu Mungu atatumia upenyo ili kiwe faraja juu yako.
Kuna kitu kimoja tu, Mungu atasababisha jambo hili kikuondolee masikitiko, kikuondolee huzuni, kikuondolee tabu. Sijui uzao ulionao, sijui watoto ulionao, sijui una watoto wangapi, lakini yuko mmoja namuona ndio nuru wa familia. Kuna mmoja atafuta machozi yako, kuna mmoja namuona atakuheshimisha miaka inayokuja. Sijaeleweka, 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 sijaeleweka. Nasema hivi, natabiri asubuhi ya leo, ardhi ya kanisa inasikia maneno haya. Mama aliyezaa, baba aliyezaa, haijalishi unakata tamaa juu ya uzao wako, lakini yuko mmoja ninamuona amebeba nyota ya faraja yako. Haijalishi wale wengine wanakupuuzia, yuko mmoja amebeba faraja yako, atakushika mkono, atakulea, atakupeleka mataifa, atakupeleka nchi zingine, atakujengea nyumba. Yuko mmoja peke yake. Amen, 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 amen. Yuko mmoja, ni mama amezaa watoto wengi, lakini yuko mmoja amekuwa ni kuhani, yuko mmoja amekuwa lango, amesomesha ndogo zake, amesomesha kaka zake, amekuwa baraka, amekuwa njia. Mama, yuko mmoja peke yake ataifuta machozi yako, yuko mmoja peke yake ataondoa laana, yuko mmoja peke yake atakufariji. Na huyo mmoja ninamuona kwenye uzao wako, ninamuona huyo mmoja, ninaona kazi yako, naiona maisha yako, damu ya Yesu. Hebu nipe amen zaidi ya jirani yako na Mungu afanye kitu hapa. Sijasikia amen zaidi ya jirani. Mungu anataka mbariki uzao wa tumbo la mtu hapa. Hebu sema amen mara tatu. Mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema tena amen. Baba, Mungu anakulipia. Mungu anafanya jambo. Siku zote yeye anasema mwenye haki yangu ataishi kwa imani. Amesema mateso mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umwokoa naye yote. Akasema usinicheke ee adui yangu, ninapolia, ninapoachwa, ninapokaa gizani, Bwana atakuwa ni nuru yangu. Siku ya leo waliyekudharau, waliyekucheka, Mungu anaenda kuwa nguvu yako kwa damu ya Yesu. Hebu mtu mmoja mpigie Yesu makofi hapa. Tabiri kama Lameki, tamka kama Lameki. Kazi ya kwanza ilikufa, ya pili imekufa, hii haitakufa, itaendelea. Wachumba wa kwanza waliondoka, lakini huyu munafunga ndoa kwa damu ya Yesu. Tabiri mwenyewe, sema huyu lazima tuingie kwenye anga. Arebo shandi manderebo shapa. Walienda wengi, lakini huyu kwenye nchi ya laana utafunga naye ndoa. Kwenye nchi ya mababu iliyowakataa wao, wao utapenya na wewe. Kwenye nchi ya wazee wako hawakujenga wao ghorofa, wewe utaijenga kwa damu ya Yesu.
Amen.
Babu zako hawakujenga nyumba, nchi iliwalaani wao, lakini wao utaijenga nyumba na utaishi kwenye nyumba hiyo.
Hallelujah. Amen. Yes.
Utaijenga nyumba na utaishi kwenye nyumba hiyo.
Yes. Napokea.
Naachilia neema ya viwanja hapa, naachilia neema ya nyumba.
Napokea. Napokea. I receive it.
Kinywa chako kimebeba uzima, kinywa chako kimebeba mauti.
Yes. Amen.
Sema yule mchumba aliniacha, lakini wa tripu hii hataniacha.
Yule mchumba hataniacha.
Huyu aniachi, huyu kwenye ardhi iliyolaaniwa ninatabiri kuishi naye mpaka ndoa.
Hataniacha. Hataniacha. Amen. Yes. Hallelujah.
Ile kazi iliyopotea ya tripu hii, unapanda vyeo, unaenda hadi kuwa mkurugenzi hadi manager.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Hey. Ramandereboshapa pokorini mandereboshapa setetete.
Oh yes.
Najua wengi wamekudanganya, najua wengi wamekufanya ulie na uhangaike, najua kuna kazi ambazo zimekufanya upate pressure, lakini ya trip hii utafanyikiwa kwenye ardhi hii ambao wameikataa.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Sema ewe ardhi, sikia maneno haya.
Ewe ardhi, sikia maneno haya.
Katika ardhi hiyo hiyo iliyolaani wazazi wangu, iliyowakatalia wasijenge, wasiende mataifa, ewe ardhi, na kutamkia, lazima mimi niende mataifa, lazima nijenge kwa damu ya Yesu.
Katika ardhi hiyo hiyo iliyolaani wazazi wangu, iliyokatalia wasijenge, wasiende mataifa, ewe ardhi, nakutamkia, lazima niende mataifa, lazima nijenge kwa damu ya Yesu.
Hebu inua mikono juu, inua mikono.
Najua ardhi ilimfanya baba yako ajenge nyumba ya kawaida. Ardhi ilimfanya baba yako aishi maisha ya kawaida ya ulevi. Nataka mtu mmoja leo hii akatae.
Hallelujah.
Akatae, sitaishi ile maisha wazazi walioishi.
Hallelujah.
Sikubali ile ardhi iliwakataa. Lakini leo nasimama kama Lameki.
Oh, hallelujah.
Nasimama kama Lameki.
Yes, Lord.
Ambaye ni baba yako wa kiroho.
Oh, Jesus.
Ile ardhi ilimkataa baba yako haitakukataa wewe leo hii. Wewe ni nuru majira haya.
Amen.
Utaijenga safina ambayo baba yako hakuijenga.
Yes.
Utajenga nyumba kama safina.
Oh,
Utaenda kama baba yako hakuenda, wewe utaenda zaidi ya pale.
I receive it. I receive it.
Aya. Pori narabashete. Manereboshana mama mama. Rini manereboshapa. Lazima mtoto ukatae. Lazima mtoto ukatae. Iambie ardhi, kama ulimlaani baba, mimi sitalaaniwa. Lazima niinue nyumba hapa. Lazima nione mataifa. Lazima nisonge mbele. Isemesha ardhi. Inda makopo shapa. Sheni manderebo shapa. Pokurini mama shapa. Yatekerebo. Pande mama yapa. Uzao wangu utakuwa omba katika nchi hii. Uzao wangu utahangaika. Uzao wangu utaishi maisha ya utumwa. Uzao wangu utaishi maisha. Kuna mtu mmoja nainua uzao wake, naingiza bungeni, naingiza uzao wako Ikulu, naipeleke mataifa mbali, nainua uzao wako.
Hallelujah. Yes. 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 Amen.
Manderebo
Amen. Amen. Amen.
Ardhi iliyomkataa babu yake, iliyomkataa bibi yake, naona uzao wako wanaingia Ikulu. Nani anaelewa hii?
Amen.
Uzao wako inaenda Ikulu, uzao wako unaenda bungeni, uzao wako kwenye nchi hii ambao wazazi wamewakataa, wewe uzao wako itafanikiwa.
Amen. Yes. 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 Amen. Amen. I receive it.
Oh, inua mikono yako juu. Anza kuona kivingine. Anza kuona kivingine.
Purabasha.
Maenjinia wakubwa katika nchi hii.
Ipara.
Naona uzao wako kuna engineer anatoka pale.
Oh, Jesus.
Kuna engineer anatoka kwenye uzao wako.
Jesus.
Namuona mwanao anakuwa engineer wa taifa.
Jesus.
Naona mwanao yote kapa. Nasikia mafuta haya yanashuka.
Yes.
Naona mtu mwanae anaenda kuwa engineer wa mataifa.
Yes.
Anaenda kuwa msomi wa wasomi. Anaenda kuinuka zaidi. Pori na mashapa. Naachilia mafuta kwa mtu hapa.
Yes.
Hadi mafuta naachilia kwa mtu.
Yes.
Wewe ardhi imekukataa, mwanao atakuheshimisha.
Yes.
Mwanao atasababisha watu wakujue. Haijalishi, ninaona uzao wako inaenda kumiliki taifa. Naona uzao wako, naona injinia wa taifa, naona mama aliyezaa injinia, naona mama aliyezaa rais, naona rais wa nchi. Mandereboshapa, naona rais wa nchi umemzaa wewe. Ardhi iliyekataa babu yake imekubali uzao wako.
Yes.
Ardhi iliyemkataa babu yake imekubali mjukuu, anaenda kufanikiwa.
Yes. Yes. Yes.
Naona mji ambao unatoa matunda juu ya uzao tumbo lako.
Yes.
Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea mafuta hayo.
I receive.
Utafunga ndoa ambayo mama yako hakufunga.
I receive it. I receive it.
Ai,
I receive it.
ai, nima.
Yes.
Anaweza kunena neno, na kama unayo ardhi waishikilie tu. Sema ardhi sikia leo, ardhi ya Tanzania, hata kama umechukua ardhi ya popote, hiyo ni ardhi ya taifa. Isemeshe tu, sema uzao wangu katika nchi hii lazima utamiliki mataifa, lazima utaenda bungeni, lazima uzao wangu. Oinama orini mashate ririru rindi manerebo mandereboshapa. Ardhi inarudisha uzao wako karibu, ardhi inarudisha familia karibu, ardhi inaleta karibu, ardhi inaleta karibu.
Hey.
Naona maisha ya uzao wako unasonga mbele.
Jesus. Jesus. Jesus.
Taronima poko shatero mateka mama maini manirubusha kapa sheterabo inima Nabii wa mataifa kwenye uzao wako.
Mm.
Namuona nabii, naona uzao uliyezaa nabii.
Yes. Oh yes.
Namuona nabii.
Hey.
Naona nabii kwenye uzao wako.
Oh Jesus.
Ile ardhi imemkataa baba na mama, itakubali uzao wako.
Oh,
Kuna madaktari watatoka kwenye uzao wako.
Yes.
Kuna mainjinia watatoka kwenye uzao wako.
Oh Jesus.
Kuna wabunge watatoka kwenye uzao wako.
I receive it. I receive it.
Oh.
I receive it.
Lameki alijua katika ardhi hii tumeishi maisha ya taabu.
Mm. Yes. Yes.
Katika ardhi hii nimehangaika sana.
Mm. Mm.
Katika ardhi hii nimepambana sana.
Mm.
Autamani akutaka wanaye waishi yale maisha ambayo wao waliishi.
Oh.
Akutaka Nuhu airisi ile laana.
Mm.
Akutaka Nuhu atembelee ile tabu ambayo alitembelea yeye.
Jesus.
Akasema huyu atakuwa ni mfariji wetu, huyu atakuwa amani yangu.
Oh.
Katika naona mfariji wako kwenye uzao wako, naona mfariji.
Hallelujah. Hallelujah.
Urubuini manderere.
I receive it.
Usinyamanze, naona tayari Mungu anafanya kitu. Usinyamanze.
Oh yes.
Midomo yako ianze kutabiri, kinywa chako kianze kunena.
Oh yes.
Tamka juu ya uzao wako, kamata ardhi yako kwenye mikono yako, uiambie, ewe ardhi uliyemkataa babu, uliyemkataa baba, mimi na uzao wangu lazima utakubali.
Oh.
Nchi lazima utaitawala, nchi lazima utaitawala. Natoa baraka juu ya mtu hapa, uzao wako lazima nchi hii wabunge atakayetajwa na wewe wako atatajwa. Urini manderebo shakarabo purini manarabo shapa randerebo itakapa purini mama yanta. Oh! Simama, simama na ardhi, simama. Nasikia kitu.
Hey.
There's something I feel.
Yes.
Simama rapoko shapa. Shika ardhi yako. Niletee ardhi ya kanisa. Puri na mashapa. Shetekerebo. Puri na mashapa. Nchi lazima ikubali maisha yetu. Kwa nini tusitawale? Kwa nini tusiendelee? Nisikilize. Beba imani na uongee kwa sauti yenye nguvu. Iambie ardhi itakubali. Na leo hii ninaona uzima wa mtu wa afya bila kutumia dawa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, sikia maneno haya.
Ewe ardhi, sikia maneno haya.
Kila roho chafu iliyokaa kwenye ardhi hii, roho ya magonjwa, roho ya utasa, roho ya umasikini, roho ya kukata tamaa, roho ya mnyama iliyokaa kwenye ardhi hii ya nyumbani kwangu, ninaiamrisha leo, hizo roho zilizokaa kwenye ardhi hii, roho ya umasikini, roho ya kutokuolewa, roho ya kutokuoa, roho ya watoto wasisome, watoto wasiende shule, ninaisemesha ardhi hii, ninaitoa hiyo roho, naitoa hiyo roho, naitoa hiyo roho, naitoa hiyo roho, naitoa hiyo roho.
Kila roho chafu iliyokaa kwenye ardhi, roho ya magonjwa, roho ya utasa, roho ya umaskini, roho ya kukata tamaa, roho ya mnyama iliyokaa kwenye ardhi hii ya kanisa kwangu, ninaamrisha leo hizo roho zilizokaa kwenye ardhi hii, roho ya umasikini, roho ya roho ya kutokuoa, roho ya watoto wasiende shule, nasemesha ardhi hii, toa hiyo roho, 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 toka, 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 toka.
Sema toka, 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 toka. Ndiyo, shikilia ardhi. Ziko roho ambazo zipo kwenye ardhi. Watoto wanaanza kukataa shule bado wadogo. Watoto wanaanza kunywa pombe bado wadogo. Watoto wanavuta sigara bado wadogo. Kuna vitu watoto wanaanza kuvipokea bado wadogo. Kila roho ambayo imekaa kwenye ardhi hii, adui ameitamkia ikuzalie mapooza, ilete shida, anza kuitoa hiyo roho.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ninaisemesha ardhi.
Nasemesha ewe ardhi, kila roho, kila roho chafu iliyokaa kwenye ardhi ya nyumbani kwangu, roho ya magonjwa, roho ya utasa, roho ya umasikini, Naondoa leo kwa damu ya Yesu.
Ewe ardhi, kila roho, kila roho chafu iliyokaa kwenye ardhi ya nyumbani kwangu, roho ya magonjwa, roho ya utasa, roho ya umasikini, ninaiondoa leo kwa damu ya Yesu, naiondoa leo kwa damu ya Yesu, naiondoa leo kwa damu ya Yesu.
Naondoa leo kwa damu ya Yesu. Naondoa leo kwa damu ya Yesu.
Anza kuondoa hiyo roho, ondoa roho iliyokaa kwenye ardhi, ondoa, ondoa. Ardhi imebeba roho. Ina maraboshapa. Ewe ardhi ya kanisa, roho ya mafarakano, roho ya kushindwa, naitoa kwenye ardhi hii. Toa, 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 toa. Ina marabo, semesha ardhi yako, toa kila roho iliyokaa kwenye ardhi. Ina maraboshapa. Ile roho ya pesa kuishia ndani, ukiingiza pesa ndani zinaisha tu. Oh, ile roho pesa isikae, iambie ardhi, kila roho iliyokaa hapo ninaiondoa. Kila roho iliyokaa kwenye ardhi naitoa, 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 naitoa. Magonjwa kila mara, mara kuchoka, mara masikini, mara ugomvi, naitoa hiyo roho. Toa, toa, pray, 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 pray. Omba. Porina mama roboshete. Ene mama, usikae kimya. Ina maraboshapa, usikae kimya. Ile roho kufilisika, ile roho ya kuishia njiani, ile roho kukataliwa, ile roho ya magonjwa, ile roho ya kuibiwa, mara wezi wanakuja, haujui wamepita wapi. Toa ile roho iliyokaa kwenye ardhi, semesha ardhi, iambie ardhi, na itoe hiyo roho, roho ya umasikini, roho ya magonjwa, roho ya mafarakano, roho ya udhaifu. Toa, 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 omba, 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 pray. Naona mbingu zimefunguka. Mungu amerizia ardhi yako. Mungu amerizia nchi yako. Ametuma malaika. Kuna malaika anatumwa. Kuna mtu aliyebeba atiba kubwa, alikuwa amekwamishwa kwenye ardhi ya kwao. Ulikuwa umekwamishwa kwenye ardhi yako. Malaika ametumwa kwa sura ya Musa. Malaika ametumwa kwa sura ya yule kaka. Malaika ametumwa kwa sura ya yule mama. Malaika anatumwa aje kutoa kwenye utumwa wa ardhi ile kufunga muda mrefu. Yesu. Maneno upinduliwa kwa neno. Hapo mwanzo kulikuwepo nchi, na nchi ilikuwa ukiwa. Nchi ilikuwa imejaa maji mengi, hapakuwepo na kitu chochote. Lakini kwa neno la Mungu atatia marazi kama aliyetia wa Misri. Shandurubuya kapapa. Napindua kila uharibifu wa adui, napindua kila balaa ya kishetani katika maisha yako, kama Mungu aishivyo. Yes, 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 yes. Papa, papa, papa. Eti hautaishi na mwanamke kwenye ardhi hii? Hapana. Eti hautaoa? Eti hautafikia ndoto ya ndoa? Mwanangu, natamka ya maneno. Mungu aliyeinua madhabahu hii, Mungu aliyesimamia madhabahu hii, napindua ile maneno. Hautatembelea laana ya baba yako, hautatembelea laana ya kwenu. Lazima ardhi itanena ndoa nzuri kwako, itanena kampuni kubwa, kampuni kubwa, maana iko nyota ya vipaji ndani yako. Kuna neema ya vipaji, nami natamka vipaji vyako vilete mafanikio katika ardhi hii, katika nchi hii. Uingie hadi kwa wabunge kuwatengenezea furniture, uende hadi kwa mawaziri, uende malango ya juu, uende kwa watu wakubwa, uende kwa matajiri. Yandereboshapa aye sintititititi ribuyini mama porine mama ndereboshete pokorina mama napashapa santokora mama sandiriboyapa. Oh, hautaishia njiani. Kilichoshindikana kinainuka. Mtu mmoja nena kwa lugha, maana ipo nguvu ya ajabu inasimama hapa. Ipo nguvu ya kukuinua mama. Biashara yako inainuka zaidi ya vile. Naona biashara kubwa, naona kazi kubwa, duka kubwa, mataifa watakuja hapo. Utahudumia mji huu, utahudumia Nyamatala yote, Nafungua malango, nafungua malango ya nderemo.